Shwari. Bana, timu yako timu gani?
Ndio bwana, mimi Mwananchi.
Wananchi. Kwa nini Wananchi?
Ambaye naipenda toka kitambo.
Au sio? Nini kimekufanya labda uipende Wananchi nini?
Namna timu inavyocheza, wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunaipenda kwa kweli.
Mwaka huu vipi mnaweza mkachukua ubingwa Wananchi?
Hakika tuna imani hiyo.
Sawa bana, mitaa ina mambo mengi, mitaa ina nondo, mitaa ina madini, na kama ilivyo ada, basi sisi FGA TV ni Chimbo Jipya. Tumekuja zetu mtaani kupiga story na ndugu zetu kuhusiana na mada kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiendelea hasa hasa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na maanisha NBC Premier League. Na siku ya leo bana, tuko zetu Miuji kwa Mwatano, moja kati ya vitaa maarufu, na hapa nipo na washikaji zangu, ndugu zangu bodaboda ambao wao tunaaminia kutokea scratch, yani tuna hustle kutokea scratch mpaka juu kuyafikia yale mafanikio, na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza lugha moja ya kimichezo, kujadili yale masuala yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea hapa nyumbani Tanzania katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini bila kusahau mambo mbalimbali na matukio makubwa ambayo yamejiri. Mimi naitwa Victor Lusega na hii ni FGA TV. Sawa bana, kama nilivyokuambia, basi tuko mtaani kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu kuhusiana na mada mbalimbali za mpira ambazo zinaendelea hasa hasa kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na maanisha NBC Premier League. Kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimetokea, ikiwemo ishu ya Ladack Chasambi kujifunga, kila mtu ametoa maoni yake, lakini pia ishu nyingine ni ya ukaribisho wa kocha wa Young Africans mpya. Tupo hapa na mashabiki kuongea nao kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Habari ya kwako kiongozi?
Salama, habari ya saizi?
Salama, unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Jabiri Ramadhani Fundi.
Jabili la Ramadhani Fundi.
Naam.
Shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Simba Sports Club.
Sawa, nataka kufahamu kutokea kwako. Bana, tumeona kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na issue ambayo ilitembea sana. Issue ya Ladack Chasambi. Wengi wana Simba, kuna baadhi ambao walimlaumu, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwamba ni masuala ya mpira tu, inakuwa kawaida kwa mchezaji kufanya kitu kama kile. Kwako wewe kwenye upande wa Ladack Chasambi ulisimama upande gani? Kwenye issue ya Ladack Chasambi.
Mimi nilikuwa moja kwa moja kwa sababu kila kitu huwaga kinakuwaga na makosa na lile sio kusudio lake. Kwa hiyo mimi nawaomba wana Simba wenzangu kwamba wawe wavumilivu na kwamba ile sio kusudio, yale ni makosa tu. Hata Ulaya pia anafanyika kwa wachezaji wakubwa kama Chasambi.
Okay.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watulie tu, na wameshamuona kijana juzi alivyofanya mambo, kafunga. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu washabiki wengi wa Yanga pia walishaandika jina la Chasambi ndani ya jezi zao za Yanga, lakini siku ya juzi waliamua kufuta jina lile kwa sababu huu ni uzushi tu, lakini haya ni mambo ya kawaida.
Ulijisikiaje ulivyoona mashabiki wangu wameandika jina la Chasambi kwenye jezi zao?
Kwa sababu kwa kweli nilivyosikia vile au nilivyoona swala kama hilo, roho iliniuma sana. Lakini sasa na wengi walisema kwamba Chasambi hatochezeshwa kwa sababu yeye kauza mechi. Lakini hatima yake walivyomuona, nahisi kwamba mashabiki wengi wa Yanga walifunga mdomo.
Na mara baada ya kufunga goli wewe ulijisikiaje?
Mimi kwa kweli nilijisikia raha sana, japo sikuwa uwanjani, nilikuwa katika banda la kuonyesha mpira, lakini nilijisikia raha sana kupita kiasi kwa kweli. Siku hiyo nilichinja kuku na nikala na familia kwa ajili ya utamu au raha niliyoiona.
Sawa, labda unahisi kwa mwaka huu unaweza ukachukua ubingwa, maana vile mpinzani wako yuko nyuma pale anakupumulia pale Yanga.
Mimi niseme sasa hivi wengi sana sisi tumesajili damu changa, na ukiangalia Yanga wamesajili wazee.
Wazee kama nani?
Wazee kama Chama, Pacome, eh? Akipigwa tu kidogo tu, akiwekewa ugali kidogo tu tayari.
Pacome mtoto mdogo yule.
Hapana, hapana, hapana. Angalia yule ni mtu mkubwa, hata mimi tu umri wangu mdogo. Ndio.
Sawa, labda una neno gani kwa mashabiki wa Simba lakini pia na watani zako mashabiki wa Yanga?
Mimi niwaambie washabiki wa Yanga, chakula alichokula basi hatakula tena, bali sasa hivi chakula kizuri na mambo mazuri yako Simba. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawashukuru viongozi wa Simba kuimarisha na mshikamano kuwepo ndio chanzo cha matokeo Simba kufanya vizuri. Kwa sababu kocha mzuri.
Bana, nikushukuru. Nikushukuru sana ndugu yangu. Bana, bado tuko Miuji Mitano kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na mada kadha wa kadha ambazo zikiendelea, na hapa niko na mzee wangu pia, naye atajitambulisha kwa majina yake, naye tutafahamu vitu vingi kuhusiana na yeye. Mzee wangu, habari yako?
Salama salama.
Heshima yako mzee wangu.
Nashukuru, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Haruna Zuberi.
Haruna Zuberi. Wewe shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Yanga.
Yanga. Bana, tumeona wananchi bana mmeleta kocha mpya, mmemtoa Jerumani Mashine, mmeamua kuleta kocha mpya. Vipi? Anaweza akafikisha nchi hadi?
Ni kawaida kubadilisha makocha ni kawaida. Kocha ni kila kocha na mfumo wake. Kwa hiyo kocha si sababu, kinachotakiwa mpira uchezwe tu. Ndio.
Game ya kwanza mmeshuhudia mesare dhidi ya JKT Tanzania. Labda unahisi kwenye mbio za ubingwa mnaweza mkawepo tena?
Ni kama kawaida, kusare ni moja ya mchezo, lakini tuna imani ubingwa atachukua. Ndio.
Kubadilisha makocha hii haiwaletei athari yoyote?
Haisumbui, haisumbui.
Kwa nini?
Kwa sababu tunajiamini. Tunajiamini, wachezaji wanajiamini, tutafanya kile kinachowezekana.
Mtani wako anakuambia bana wachezaji wenu wazee bana.
Hakuna mchezaji mzee hata mmoja. Wachezaji wote ni vijana na wachezaji wote wanapiga mpira.
Eti anakuambia Chama, Pacome wazee.
Chama ni mchezaji mzuri, Chama sio mzee. Chama bado ni damu changa na Chama anapiga mpira. Ndio.
Sawa, mlimwandama sana Ladack Chasambi ile issue yake ya kujifunga dhidi ya Fountain Gate FC. Wewe ulikuwa upande gani mzee wangu?
Mimi pale kwa kweli Chasambi ule ni moja mchezo tu. Kujifunga ni moja mchezo. Wala sintasema labda kache ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri ila ni moja ya kawaida ya makosa. Ndio.
E bana, kama kawaida bana, watu wanajua sana boli mzee wangu. Tuko zetu hapa Miuji kwa Matano kuzungumza na ndugu zetu kuhusiana na mada mbalimbali hasa za mpira, kubwa zetu tukijikita zaidi katika NBC Premier League kuangazia namna ambavyo matukio makubwa ambayo yamejiri katika weekend hii. Nipo na mzee wangu wa mwisho hapa, tumalizane naye ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Mzee wangu, ngoja nikae hapa hivi tuongee vizuri. Heshima yako mzee.
Habari yako bwana?
Salamu, unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Twaha Marusu,
Twa Marusu. Wewe shabiki wa timu gani?
timu Yanga.
Yanga. Bana, wananchi mmeleta kocha mpya.
Tumeleta kocha mpya lakini si shida sana. Ni jambo la kawaida kubadilisha makocha na kila timu inafanya jambo hilo.
Jerumani Mashine alikuwa mtu sana yule. Sasa huyu jamaa anaweza akafikisha kweli nchi ya ahadi?
Hapana, naye tumekaa muda mfupi, hatujaona matunda yake na nini, lakini kawaida.
Game ya kwanza kasare, vipi? Zijazo itakuwaje?
Sare kwa Tanzania, kwa ligi ya Tanzania ni jambo la kawaida sana.
Dhidi ya JKT Tanzania.
Japo tunajiwekea ujiko kusema si tunachukua au si tunashinda kwa kila hii. Sasa ndio kuingia na matokeo uwanjani. Ukishindwa tayari unaanza kulalamika kwamba hii wamenunua mechi, lakini ile sasa ndo ushindani, ndo tunachotaka kile.
Mlimcheka mtani alivyojifunga pale. Vipi? Wewe ulikuwa upande gani?
Kujifunga ni
Ya Ladack Chasambi.
makosa ya kawaida yale. Ni makosa, japo ni makosa, lakini ni jambo la kawaida sana.
Sawa, unaiona wapi labda vita ya kuchukua ubingwa kwa mwaka huu? Unaweza ukatetea ubingwa wako?
Ubingwa tunatetea, hii ni lazima. Tuna lazima, hii ni lazima tutetee ule ubingwa.
Mtani wako anakuongoza lakini kwa pointi moja.
Pointi moja sio tabu sana, lakini tunachukulia pale pale kwake sasa.
Sawa, unamwambiaje mwananchi ambaye anakutazama sasa hivi kupitia FGA TV?
Tunasema sisi tu nguvu pamoja, tuwe na nguvu moja hii.
Au sio? Nikushukuru sana mzee wangu. Bana, tumalizane na ndugu yetu wa mwisho hapa kupitia kijiwe soka ndani ya Miuji kwa Mwatano. Tuzungumze na mdau. Tumezungumza na wazee kidogo na madini sana ya mpira na tumepata kijana pia naye atatueleza namna ambavyo mtazamo wake anaona vipi. Habari ya kwako?
Safi safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa John.
John nani?
John Mohamed.
John, wewe shabiki wa timu gani mzee?
Ami Simba damdam.
Simba damdam. Vipi mpaka sasa hivi unajisikiaje kwanza kuongoza ligi?
Amani, amani kabisa.
Sawa, labda tumeona watani zako wameleta kocha mpya, unahisi labda anaweza akafikisha katika matarajio yao ambayo wanatarajia kwa siku za hivi karibuni za kuchukua ubingwa?
Tuseme wanaweza wakawafikisha, lakini sio kwa leo wala kesho. Kwa hiyo kwa siku za hivi karibuni wategemee tu nguvu za wachezaji, lakini sio kocha. Kocha hadi azoeane na timu. Sasa hadi aje azoeane na timu, sisi tutakuwa tushafika mbali sasa.
Bana, tumeona kwa siku za hivi karibuni mmekuwa mlimlaumu sana Ladack Chasambi baada ya issue yake kujifunga dhidi ya Fountain Gate FC. Wewe nataka kufahamu kwanza kutokea kwako, ulikuwa upande gani pale? Kati ya upande wa Ladack Chasambi au upande wa wanasimba wengi ambao pia kuna baadhi ambao walikuwa wanamlaumu kwa yeye kujifunga. Ulikuwa upande gani?
Mimi kama shabiki lazima niwe upande wa mashabiki. Tuliumia kiufupi.
Lakini si mpira ndivyo ulivyo.
Ndio, ila tushamsamehe. Toka walipo draw Yanga tulianza kumsamehe pale, tuliposhinda ndo tukamalizia kabisa na sherehe juu.
Sawa, ulijisikiaje mara baada ya kufunga bao dhidi ya Tanzania Prison kwa Ladack Chasambi?
Nilimsamehe yote kabisa, yote yote tukawa tumesamehe, tukawa tumesahau yaliyopita, sasa hivi tunaangalia yajayo.
Nataka kufahamu kutokea kwako, labda unaiona wapi katika ushindani wa kuchukua ubingwa kwa mwaka huu kwa timu yako ambayo ni Simba ambayo umetaja wewe?
Sisi Simba kwa mwaka huu sisi hatuna shida ya ubingwa. Sisi tunatengeneza timu.
Ubingwa Hatuna shida nao.
Hamtaki ubingwa kabisa?
Kija lakini tunachukua, ila si hatuna shida nao.
Bana, mnamsikia mdau anakuambia kwamba wana Simba wao hawataki ubingwa. Kwamba nyinyi mnataka nini sasa?
Sisi tunajenga timu. Sisi hatutaki ubingwa, sisi tunatengeneza timu, ubingwa labda mwakani.
Ila mnaongoza ligi. Sasa kama mtaki ubingwa simpoteze basi.
Hamna, sisi tunacheza tu, tunashinda mechi zetu. Swala la ubingwa ukija inshallah.
Bana, noma sana. Bado tuko mioji kwa matano, tumezungumza na wadau wa soka lakini aisee ni balaa. Kila mmoja akatoa maoni yake kuhusiana na hichi ambacho tumekizungumza kwa siku ya leo. Nipende kukushukuru sana wewe ndugu yetu ambaye bado umeendelea kutuaminia sisi FGA TV kuwa chimbo bora kabisa la kukuletea habari zote za kimichezo. Na kama kawaida basi sisi na mitaani dam dam na ndugu zetu ni wa mtaani, na tunashuka kwa ajili ya kuwapa taarifa lakini pia kuzungumza nao kwa sababu wote tunaamini mtaani ndio mgodi wa kupata nondo na madini kibao kutokea kwenye sports, au sio? Nikushukuru sana. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma kamera anaitwa Diudata. Shukran sana.